Ndio.
Hamna, kawaida.
Kawaida. Kawaida. Yes. Job, tuambie kama wachezaji mmejipanga vipi kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Sawa. Asante sana, nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Kwa upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita.
Wazee wamewatembelea.
Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima kwa sababu ni watu ambao wamepambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri. Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa asilimia 100 na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.
Mema ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Shukrani sana. Kwa upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.